Alright, lakini ukiachana na vyote hivyo, pia tumepata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa producers wakali ambao tumebarikiwa Tanzania. Namzungumzia Mocco. Na I'm stepping kwenye refresh. Ukimzungumzia Mocco unazungumzia producer fulani ambaye ametengeneza hits nyingi sana kutoka kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava. And miezi michache nyuma kwenye birthday yake alifanikiwa kualika washikaji zake wa karibu, wasanii tofauti tofauti ikiwemo ma producers wenzake. And katika ile birthday kuna vitu ambavyo alizungumza, mojawapo we recall alizungumza kuhusiana na kutengeneza mdundo wa pamoja na producers wenzake ili waweze kualika wasanii waje watengeneze ngoma ya pamoja, alafu iwe hivyo tu, kitu ambacho wamefanya wote as producers. Lakini hadi hivi tunavyozungumza tunaona kimya, hakuna kitu ambacho kimeendelea, tuoni ngoma ambayo imetoka na ni miezi sasa hivi imepita. Labda wapi ambapo mmepitia?
Swala halijashindikana, lakini kila mtu amekuwa ana mambo yake mengi, ana harakati zake, watu wako sawa busy na session na nini. Nafikiri ni beat tulifanya tu radha watu wamekutana pamoja, vibes unajua. Kwa watu hawajapata tena muda wa kukaa pamoja na kwa sababu mimi siwezi kuwa na maamuzi ya peke yangu nikasema labda si nimuite msanii nifanye hivi, kwa sababu ile sio beat yangu. Ile ni beat ya producers, kila mtu ana haki yake na anastahiki yake. Kwa hiyo sikuitumia kwa sababu still watu bado wako wana mitikasi. Kwa sababu tu hatukuwa tumepanga kwamba siku fulani tutafanya. Nadhani kama siku tukifikiria tukipanga tutapata kitu mule.
Kwa hiyo ilikuwa sio serious.
Tukisema sio serious kwa sababu imeshafanywa tayari, haiwezi kuwa hata kama mwanzo ilikuwa tu wazo, lakini imekuja kuwa serious kwa sababu tumeona beat imekuwa kali na vitu kama hizo. Isipokuwa tu watu bado wako less na mitikasi yao, kwa watu hawajapata ule muda wa kukaa pamoja na kusema tunafanya kitu. Lakini ipo mara kadhaa kwa sana sana ananipigia mmoja mmoja, mtu anaweza kupiga bwana tunafanyaje tuue basi wewe tufanye hivi sasa, kwa sababu haijakuwa mawazo ya watu wote kwa pamoja. Siwezi kupanga mimi na mshikaji wangu mmoja, washikaji zangu wengine bado hawajakuwa na maamuzi. Yeah.
Tatizo alipo kwenye maslahi.
Hapana, lipo kwenye maslahi kwa sababu nadhani kama tutakosa maslahi tutakosa wote, kama tutapata tutapata wote, kama itakuwa na faida ni kwetu sisi sote. Na kwa sababu ile beat ni ya watu wote, ya watu wengi, na mimi hata maslahi yatakuwa makubwa sana kwa sababu ina nguvu ya maproducer wengi ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Kwa hata kama tutasema tunaifanyia mnada, tukasema tunaitumia kwenye yaani vyovyote vile, yaani for any means lazima itakuwa na faida kwa watu wote.
Lakini Mocco, ukiachana na hivyo, ukizungumzia producers Tanzania, changamoto kubwa ambao wamekuwa wakiface ni masuala ya mkwanja, malipo. Seems like kazi ambayo wanafanya haiendani na pesa ambayo wanaingiza, you know? Na alishawahi kuzungumza Master J, alishawahi kuzungumza P-Funk. Producers hawaingizi pesa ambayo wanastahili wao kuingiza. Sasa kwa upande wako Mocco, ni miongoni mwa producers ambao umefanya kazi na wasanii wakubwa kutoka nchini. Umefanya kazi na Mbosso. Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao kazi zao zinaenda sana. Ukizungumza tu kwenye upande wa YouTube, ni msanii ambaye anapiga viewers za kutosha, milioni, milioni 2, milioni 10, ni kawaida yake. Sasa sijajua wewe unanufaika vipi au unafaidika vipi kwa upande huo kama producer, lakini pia ningependa nifahamu kama producer, labda kuna mkataba au makubaliano yoyote ambayo mnakuwa unaingia na msanii kabla ya kufanya naye kazi, ili ikija kwenye upande wa malipo msisumbuane.
Nafanya kazi kwa session kwa sababu mara nyingi wasanii pia wana mikataba tayari. Unajua msanii mpaka anafanya naye kazi, yupo kwenye mkataba, yupo kwenye lebo, yupo na management yake na nini, ana mkataba. Sasa mkataba huwezi kusaini na msanii, labda usaini na management yake, bado changamoto zinakuwa nyingi. Kwa hiyo still bado tunakazia kwenye session. Mimi kazi zote ambazo nimefanya za Tanzania, hakuna kazi ambayo napata pesa kupitia hizo program za social. Na waga mara nyingi, yani pesa, kazi zote ambazo nimefanya nimelipwa per session. Ina maana watu wamelipwa per session. Na kwa sababu hiyo system mara nyingi sana ikiwa imekaa vizuri kwenye masuala mazima ya kiserikali, hakuna msanii anaweza akaipinga serikali. Unajua hivyo? Kwa hiyo system ikikaa vizuri kwamba kwenye pesa ikiingia, kipindi msanii anapata pesa yake basi kuna asilimia inaenda kwa producer, hamna msanii ambaye anaweza akaja akapinga. Kwa hiyo bado tunaweza tukalaumu wasanii tukafanyaje, lakini kumbe bado kuna system haijakaa vizuri. Kwa hiyo mimi sijapokea pesa kutoka kwa msanii yoyote ya kwenye platform yoyote tofauti na session ya studio.
Lakini speaking of which, producer Man Walter aliwahi kudai kwamba anamdai Alikiba pesa nyingi sana kutokana na kumfanyia kazi alafu hajapata anything in return. Wengi wakahisi oh, labda ni kwa ukaribu ambao walikuwa nao, kwa sababu miongoni mwa producers ambao wamefanya kazi na Alikiba sana ni pamoja na Man Walter.
Sasa kwa upande wako wewe, ishawahi kutokea labda uko na msanii ambaye ni mshikaji wako, mmefanya kazi pamoja, alafu mpaka leo hii tunavyozungumza hajakulipa au hajawahi kukulipa, au labda mnafanyaga kazi kishikaji, ishawahi kuapply kwako kwa namna yoyote?
Kwa sasa hivi hamna msanii anafanya kazi kishikaji, lakini wako wasanii na wadai kwa sababu ya tumekubaliana tayari. Lakini mtu namrekodi kwamba wewe mshikaji wangu usinilipe, hiyo hakuna. Lakini wako na warekodia, maybe amelipa nusu au tumefanya labda kazi ya kwanza, ya pili akasema hii tufanye alafu nitakuunganishia yote kwa pamoja, na kwa sababu nakuwa na imani naye nafanya naye kazi, tunafanya hivyo. Ila sio ile kusema labda huyo msanii eti nafanya naye tu kazi kwa sababu na vibe mshikaji wangu na nini, sifanyi hivyo. Na ndio maana mimi studio yangu unajua haina foleni ya kupitiliza, kwa sababu still nafanya kazi kwenye mipango yangu na mikakati yangu. Sifanyi kazi kwa sababu tunafanya napenda muziki, still napenda, lakini ni kazi. Yeah.
Lakini of course kabla sijamaliza lazima nikuachie habari njema kutoka mtandao super pekee Tanzania Vodacom, ambapo wakikwambia yajayo yanafurahisha, of course wanamaanisha. And habari njema kwako wewe ni kwamba Vodacom sasa hivi kwa mara ya kwanza Tanzania ndio mtandao wa kwanza ambao unakupa wewe uhuru wa kuchagua bando lako, kuchagua chochote kile unataka katika upande wa bando. Wewe mwenyewe unaweza kuamua unataka nini, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni SMS, kama ni combo ambayo ni kifurushi kinachojumlisha vyote, SMS, MB, dakika. Lakini pia una uwezo wa kuchagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu unachagua kiasi unachotaka wewe. Kwa mfano kama ni cha 1000, ni 500, ni 10,000, ni 5,000, wewe mwenyewe ndo ambaye una uwezo wa kuchagua. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu uchague jimixie bundle. Kumbuka uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bundle. Kumbuka vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Thank you so much for watching. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. This is Aaliyah. Refresh, powered by Vodacom.